Mtazamaji, ni kukaribisha sana katika mahojiano haya maalum. Niko katika kata ya Mbureni iliyopo katika halmashauri ya Arusha DC wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Zaidi sana nimekuja kumtembelea diwani wa kata ya Mbureni Bwana Faraja. Kuna tuhuma ambazo zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mwananchi mmoja ambaye inadaiwa alipigwa mpaka kuvunjwa miguu na huyu diwani ambaye niko naye hapa. Taarifa nyingi zilizozagaa zilikuwa za upande mmoja. Sasa nimemtafuta bwana diwani tuweze kupata taarifa zake za upande wa pili, kwa sababu yeye ndiye aliyetuhumiwa kufanya hivyo, na nilielezwa kwamba yeye alikamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi kwa mujibu wa taarifa ambazo zilielezwa na vyombo vya usalama.
Tuko kwenye kakikao, kwenye kakamati. Hapo mbele yangu namuona mtu wananchi wanashikamana,
Wanagombana,
yani wanashikamana na yule bwana yani
wanashikana. Okay.
wanamnyang'anya silaha alizokuwa nazo mkononi. Wakati huo nasikia anasema niacheni nimuue, niacheni nimkate diwani shingo. Anafungua barabara yangu akiwa kama nani? Kwa nini afungue barabara eneo langu? Mwandishi wa habari, ndio nikapata taharuki, kumbe huyu mtu alikuwa ananifuata mimi na silaha hapo kwenye kikao.
Hapo kwenye kikao sasa.
Mimi niko kwenye kikao. Kwa hiyo mzee mmoja aitwaye Sakaya na mzee mwingine anaitwa Tajiri Kimaroni au mzee Boniface wakaniambia, diwani, tunakuomba kimbia. Mimi nikaruka nikakimbia. Mwandishi wa habari, unanipata hiyo? Wananchi wakamnyang'anya rungu na ilipelekwa kituo cha polisi.
Vile ambavyo vilikuwa vinataka sasa vikudhuru.
Vinataka kunizuru mimi. Lakini wakati huo ndugu yangu Kusaga, mimi nilishakimbia. Basi nikakimbilia polisi. Dakika 5 baadaye nikaja kupata taarifa kwamba katika ile purukushani ya huyu mzee kunyang'anywa silaha na wazee, kunyang'anywa silaha na wananchi, nikasikia aliteleza pale
Sawa. Yeye mwenyewe
yeye mwenyewe. Wakati anateleza mimi sipo, ila ninapata taarifa kwa wananchi wangu ambao walinyang'anyana naye silaha ile. Mwandishi wa habari, jambo hili ni la uongo, imenisikitisha.
wanasema wakati wananchi wako pale, wewe ukaenda kumkanyaga mguu na ukavunja mguu wake.
Mtumishi wa Mungu
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwanza umepata taarifa kwamba yuko Mount Meru? Umepata taarifa yake kwamba yuko Mount Meru?
Kusaga nimpata mimi wakati mzee anaanguka sikuwepo na sikusogeleana na yeye.
Sawa. Sawa.
Yani sikusogeleana na yeye. Yani mimi baada ya kuona amenyang'anywa sime, amenyang'anywa fimbo, bado watu wanapambana naye kunyang'anya zile silaha alizokuwa nazo, na anamwona mtu ana bastola hapa kiunoni.
Zile silaha alizokuwa nazo.
Mimi nilikimbia,
Ukakimbia kwenda wapi sasa?
nikakimbia kwenda polisi kutoa taarifa hiyo ya tukio hilo lililoliona pale.
Kwa kilichoendelea huko haujajua.
Sikujua lililoendelea.
Turudi hapa. Baadhi ya wananchi wanasema kwamba wewe ni miongoni mwa madiwani ambao umekuwa mbabe kwa wananchi wako. Kauli hii ikoje?
Ndugu yangu Kusaga, mimi ni diwani, mimi ni miongoni mwa madiwani ninayekubalika sana wilaya hii ya Meru. Maana mimi ni mtu mtenda haki. Mimi ni mtenda haki, sitaki mambo ya kona kona. Kama kiongozi bora, kwanza ninataka nikuambia kwamba uongozi ni changamoto. Kuna changamoto nyingi ambazo physically kuna grupu ambalo linaweza kusema tunapozungumza swala la upanuzi wa ufunguzi wa barabara, si watu wote wanakuwa salama na wewe kwamba umepitisha barabara kwenye eneo lake, lakini lazima ukubali tu kama kiongozi, maana sasa kila ni moja ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba barabara ipite hapa.
Imekuwaje ulikamatwa ukapelekwa kituo cha polisi na ukawekwa ndani ukashikiliwa?
Sababu za mimi kuwekwa tunafahamu kisheria kwamba jambo kama hilo limeleta, kwanza ni kwa usalama wangu mimi binafsi, kwa usalama wangu mimi binafsi.
Sawa. Binafsi.
Lakini pia maafisa wa polisi kuniweka ndani na kunishikilia walikuwa sahihi ili wafanye uchunguzi.
Sawa.
Ndio.
Na wameshafanya uchunguzi, wamejiridhisha?
Sasa sitaki kuzungumzia swala la usalama, lakini wao kwa sehemu wameniweka mimi lock up, nimeshikiliwa, wamefanya ya kwao, Lakini na mimi nikaona ni sawa tu kunishikilia ili wafanye ya kwao uchunguzi.
Baada ya hapo sasa umeambiwaje? Sasa hivi uko huru?
Hapana, bado uchunguzi unaendelea.
Okay. Yaani ulivyotoka kituo cha polisi pale, wao kauli yao ya mwisho walikuambiaje?
Mwandishi wa habari. Kauli uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi unaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo akikuhitaji wakati wowote unakwenda.
Wakati wowote niko. Na mimi ni mwananchi ambaye ni mwadilifu, Bwana Kusaga. Mimi ni diwani ambaye natekeleza ilani ya maendeleo kwa vitendo katika kata yangu hii.
Taarifa za kweli ziko kwamba huyo baba alikuja akiwa na jazba sana, akasema kwamba anataka kumuua mtu, lakini si hatukujua ni mtu gani anataka kumuua, na alikuja na fimbo. Alipokuja na fimbo akawa amenyang'anywa ile fimbo. Baada ya muda kidogo akamfuata diwani na kuanza kumpigia makofi. Baada ya kumpigia makofi diwani, diwani akaruka na kukimbia. Yule baba akateleza akavunjika mguu. Kabla hapo tulikuwa hatujajua kwamba amevunjika mguu, lakini baada ya kusimama akashindwa kusimama, akarudi tena chini, ndo akaanza kusema nimevunjika mguu, nimevunjika mguu. Basi si tukawa tumefanyaje, tukaita bodaboda hapo, wakamchukua wakaondoka naye hospitalini.
Sasa hao waliokuwepo walikuwa kama watu wangapi ulikuwa unawahudumia chai?
Walikuwa watu wengi walikuwa hapa hivi, na waliokuwa pale nyuma walikuwa watu watatu.
Okay. Na wakati huo huyo mzee alivyokuja, kitu cha kwanza alianzia wapi ndio akafika kwa diwani?
Alifika hapa kwa mzee wa mchele, akawa anamuelezea mzee wa mchele kwamba nataka nitoe maiti hapa. Mzee wa mchele
Atoe maiti.
Mzee wa mchele akasema kwa nini unasema hivyo kwamba unataka kutoa maiti? Akaambia kuna mtu amenikwaza sana. Huyu mzee akamwambia hata kama mtu amekukwaza hutakiwi kuwa na jazba hivyo, nenda polepole, kama mtu amekukwaza muelezee. Huyu mzee akachukua hiyo fimbo aliyokuwa nayo akamnyang'anya akaweka hapa. Baada ya muda ndo akaenda huku nyuma, akaenda kumvamia diwani na kuanza kumpigia makofi.
Akamtandika diwani makofi. Alafu na wananchi mpo tu mnaangalia.
Diwani alivyokimbia sasa, kwa sababu ule mzee ni mtu wa umri, hatukuweza kufanya kitu chochote. Ndo ule mzee alivyoteleza akaanguka, akawa amekaa hapo chini. Baada ya muda ndo akasimama, alivyosimama akashindwa kusimama, akarudi chini, akasema amevunjika mguu.
Kwa aliteleza mwenyewe akaanguka, sio kwamba amepigwa akavunjwa.
Hajapigwa wala hakuguswa na mtu yoyote.
Kwa hiyo tukio lilitokea hapa kwako hapa.
Ndio.
Alidondoka maeneo gani? Amedondokea hapa.
Kidogo huyo Erasto akafika
Ilikuwa ni muda saa ngapi?
muda wa saa 1.
Jioni.
Kidogo akafika. Sasa tumeketi wote, kila mtu anaketi kwenye kiti yake.
Ilikuwa ni kwenye kijiwe.
Kwenye kijiwe. Wengine wako upande huu na sisi tumekaa hapa hapo hapo. Kwa hiyo tulikuwa wengi. Sasa huyo bwana akaja, mheshimiwa diwani amekaa, akaja akamsimamia. Sasa akawa
Anamsimamia nani?
anamsimamia mheshimiwa diwani, anamwambia nasikia umenipigia simu. Diwani akamwambia silikuwa nakuuliza kwa ajili ya hiyo barabara, nimesikia unafunga. Nikasikia kofi pa pa pa. He? Alifunga na kufungua ni makofi eti. Anampiga diwani. Sasa paka chai ambaye alikuwa naye kunywa kammagikia. Naye diwani si akasimama. Aliposimama naye mzee akarudi nyuma, akaserereka kwa nyuma, akaanguka. Sasa kuanguka kwake akawa nakaa pale. Anasema nimefunjika.
Kwa hiyo baada ya kurudi, baada ya kupiga diwani akarudi nyuma.
Nikamwambia
Aliporudi nyuma akateleza.
akateleza, akaanguka. Akawa nakaa pale. Akasema nimevunjika mguu. Lakini diwani amekimbia wapi? Amekimbia kituoni, kituo cha polisi. Sasa Toyo naye sikaja, wa vijana wa Toyo bodaboda wakamnyanyua ule mzee, wakampeleka wapi? Polisi. Akaenda kumkuta huyu polisi kilalamika kwamba amefunjika. Haya, kidogo kuna huyu bwana anauza mchele pale, akaja akanikamata mkono akaniambia huyu bwana ana rungu. Ana nini? Ana rungu. Kama akaniambia kwamba nimemuomba sana. Maana nimwambia ile rungu ya nini? Akaniambia anatoa maafa. Akamwambia nakuomba kwa heshima yako. Nakuomba kwa heshima yako.
Hii rungu naomba unipe. Akampa huo mzee huo Musa mchele rungu. Huyo mzee akaweka wapi? Ndani. Akaniambia kwa hiyo ilikuwa diwani apasuliwe pasuliwe na hii rungu. Na mimi nikapiga simu, nikampigia diwani nikamwambia kwa wapi? Akaniambia niko kituoni. Maana hajaniambia hata kama anaenda kituoni. Nikamwambia kuna rungu hapa ilikuwa pasuliwe pasuliwe. Akasema ngoja nakuja. Akaja akanyanyua rungu, kapeleka wapi? Kituoni. Ule bwana ni wa mgogoro sana. Ule bwana wanapodai, maana yeye yuko lami na mimi nika hapa. Lakini sana sana mimi ni mzoefu wa jirani pale, majirani pale. Sana sana niko sehemu hiyo mara nyingi sana. Hawaelewani na jirani hata huyu hata moja. Kwa hiyo ni mtu wa bifu. Na hajaanza leo. Bifu wake ni siku nyingi sana, ana ujamaa.